Ni matumaini yangu kuwa u mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Marekani wameandaa mkutano maalum wa kwanza utakaofanyika tarehe 27 mwezi Juni jijini Dar es Salaam kuhusu uhifadhi wa mbuga, hasa uhifadhi wa mbuga ya Selous. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Tanzania, Mheshimiwa Lazaro Nyalandu.
Tumekubaliana kutangaza uwepo wa mkutano maalum kuhusu uhifadhi wa wanyamapori nchini, na mkutano huu utazingatia uhifadhi katika mbuga ya taifa ya Selous, mbuga ambayo ni Selous Game Reserve, tarehe 27 siku ya Ijumaa mwezi wa 6 mwaka huu. Tunatarajia kwamba huu utakuwa ni mkutano wa kwanza bilateral meeting kati ya taifa la Marekani na serikali ya Tanzania ili tuweze kufocus nguvu za Marekani katika ulinzi wa hifadhi yetu mbuga ya akiba ya Selous.
Wakati huo huo, Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania leo imepokea helikopta yenye nambari R44 Raven 2 5Y HCB ikitokea Nairobi, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na tajiri wa Marekani Buffett Howard kupitia taasisi yake ili kusaidia kuondoa ujangili nchini wakati alipokuja nchini Tanzania kuzungumza na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Helikopta hiyo imepokelewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maliasili nchini Tanzania Mheshimiwa Lazaro Nyalandu pamoja na balozi wa Marekani hapa nchini Balozi Mark B. Childress.
Napenda kuchukua fursa hii kusema kwamba tumefanikiwa na nayo furaha sana kupata helikopta kwa haraka. Helikopta ambayo kwanza ilikuwa imenunuliwa na kupelekwa Kenya, lakini kutokana na udharura tulionao na kutokana na ukweli kwamba mwaka jana peke yake CITES wamesema tembo zaidi ya 20,000 waliuawa katika Afrika, asilimia 80 waliuawa katika Afrika Mashariki kati ya nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Na ni dhahiri kwamba lazima tuchukue hatua za makusudi na za haraka tuweze kuwaokoa tembo hawa.
We have to make sure that people understand the enormous benefits to be had, that this is a unique natural heritage of Tanzania is a Pyrrhic victory. We are locked at the hip in the fact that we have a big struggle and that we are both committed to it, and every resource that I can muster on behalf of the United States, I've pledged to him, I will find a way to do it.
Taifa hili linapendwa na ndio maana wenzetu wanajitokeza kuja kutusaidia. Tuungane mkono kwa pamoja bila kujali tofauti zetu za kisiasa na rangi. Tuhakikishe kwamba urithi ambao baba wa taifa alituachia katika sekta ya wanyamapori ya uhifadhi tunauendeleza na vizazi vingine waweze kufaidi kama sisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kutumia muda wao kuonesha mfano katika jamii kwa kutembelea hospitali na kujitolea katika kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo ya hospitali. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na afisa afya wa hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam Ali Kasembe wakati alipokuwa akielezea umuhimu wa vijana mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam waliojitolea leo kufanya usafi kwenye maeneo ya hospitali hiyo.
Unajua masuala ya magonjwa ya kuambukiza hayo yote mengi sana, most ni environmental disease, yani ni magonjwa ambayo yanatokana na mazingira, kipindupindu, sijui hizo malaria. Juzi tulikuwa tuna dengu. Ishu kubwa ni kwamba watu wakiweka mazingira yao katika hali ya usafi mzuri, umeona. Kwa hiyo hata mfano juzi dengu imekuwa ni ishu kubwa, lakini ilikuwa ni ishu mambo ya usafi, watu kuweka vitu vyao vizuri na mambo yanaenda.
Kama tuna uwezo kuwakusanya ni namna moja au nyingine vijana wote kwa pamoja, tuna uwezo kufanya kitu kikubwa sana zaidi ya hiki hapa.
Vitu ambavyo vinatuhusu sisi. Wanaolazwa hospitali ni baba zetu, ni kaka zetu, wajomba zetu na ndugu zetu kwa ujumla. Kwa hiyo huwezi jua unapoenda kufanya usafi unamfanyia nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahimiza kwa vijana, na sio vijana tu, kwa Mtanzania, kwa mzee, mama, kijana, tujumuike kwa pamoja katika shughuli za namna hii tunapojitolea hususan katika masuala ya kazi za kijamii.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.